Hili ni zaidi ya fumanizi, mimi naita hivyo, baada ya dada wa taifa kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Kumbe Diamond Platnumz na Paula wamekuwa kwenye mahusiano muda fulani hivi, tena mrefu. Rafiki yangu, hii ni moja kati ya story ambayo huenda pia wewe ikawa inakushangaza. Ilikuwaje kuwaje? Huyu anaitwa Diamond Platnumz bwana, Simba. Bana, sijui nianzie wapi, ila natamani unielewe vizuri tu kwa kile ambacho ninakusogezea sasa hivi, kwa sababu hii ni zaidi ya exclusive kuisikia mimi pia kwenye masikio yangu. Diamond Platnumz, hii ni list pia ya mtoto wa kike mwingine anaongezeka kwenye maisha yake ambaye amewahi kudate naye japo kwa siri. Ndio maana mara kadhaa utasikia baadhi ya watu wakisema licha ya sisi hawa ambao tunawafahamu kwamba wamewahi kudate na Diamond Platnumz, wapo watoto wa kike wengi wakali tu ambao Simba ametoka nao kimapenzi ila hakuwahi kuwaweka public. Hili la Paula je, halikushangazi unavyolisikia? Nimewahi zungumza mara kadhaa kwamba P-Funk Majani babake na Paula alizungumza mara nyingi namna ambavyo hapendezwi na mwenendo ambao Paula anauendea kwenye maisha yake. Hii ni moja pia kati ya sababu ambayo mimi naamini inanifanya niungane na P-Funk Majani kwa kile ambacho amekuwa kikizungumza. Zamaradi ni moja kati ya kina mama ambao wamekuwa wakisifika kuwa na tabia fulani hivi nzuri. Jana akajikoroga kidogo na akamchafua dada wa taifa. So Mange ameamua kuweka wazi mahusiano ya Diamond Platnumz na Paula yalikuwaje. Ameanza kwa kumlaumu Zamaradi. Hii story ameandika kwa urefu kidogo, lakini nitakupitisha kwenye key au kwenye kiini cha mahusiano ya Diamond Platnumz na Paula ilikuwaje. Ni nukuu kile ambacho amekiandika Mange, japo ni ujumbe mrefu kama nilivyokujuza, ila nitasoma ile sehemu muhimu tu kwa ajili yako ili tupunguze kidogo kwa ile sintofahamu. Ameanza kwa kuzungumza na Zamaradi, then hapa mwisho amezungumza mahusiano ya Diamond Platnumz na Paula ilikuwaje. Namnukuu: hivi Zama, huyu mtoto angekuwa wake angefurahia hiki kitu kweli? Angependa shubi wake awe hivi baadaye? Eti ana nyota. Kuna kiumbe kilichosifiwa kina nyota zaidi ya Wema Sepetu, leo kaishia wapi? Na ile nyota yake, nyota imeishia kwa Whozu sasa hivi. Mambo yanaendelea hapa chini. Mange anasema, as parents we should always want better for our kids. Wazazi inabidi tutake watoto wetu wawe zaidi ya sisi. Huyu mtoto anapitia mule mule alimopita mama yake na anti zake. Hivi Paula anaingia hata robo ya uzuri wa mama yake alivyokuwa age yake? Sidhani. Kama kuliwahi tokea demo mkali enzi zile zaidi ya Kajala, ila kaishia wapi? Yuko na miaka 40 na bado anadanga mjini, ndo aishi, ndo Paula anapokwenda sasa hivi. Anamlaumu Zamaradi kwa kusifia malezi ya Paula na nyota ya Paula. Sasa hapa ndio kwenye maelezo na siri nzito juu ya Diamond Platnumz kuwa na mahusiano na Paula. Mimi namnukuu Mange. Anasema huyu mtoto alilala na Diamond Platnumz. Mind you, Diamond alishakula Kajala kipindi hicho. Kajala kidogo afe alipokuja kugundua baadaye kwamba Diamond anamlala mwanae Paula. Kumradhi pia kwa baadhi ya maneno, lakini hata hivyo najaribu tu kupunguza kwa sababu ye kanyosha bana maelezo, kwa maana ya kwamba Diamond Platnumz alikuwa akimdate ama akitembea na Paula. Anasema ni kipindi kile Paula alipofungua duka Zeni Wasafi wakawa wanafanya promo duka la Paula. Kajala akahamia nyumbani kwa Harmonize. Paula yuko home peke yake, Diamond akawa analala kwa Kajala, na ndo kisa cha ushoga wa Zuchu na Paula kufa kuanzia hapo. Jamani, leo nimeleta umbea mzito. Hivi ndivyo alivyoandika Mange Kimambi. Na of course pia huu ni umbea mzito. Mimi nakubaliana na yeye pia kwa sababu bana, dunia iko na mambo mazito hii. Sio Ray tu ambaye tulikuwa tunamfahamu kwamba amekuwa na mahusiano na Paula, kumbe hata Simba. Nafikiri hii ni sababu mojawapo pia ya Rayvanny bana kuona Paula sio binti kabisa wa kutengeneza naye malengo. Yaani ilifikia time Paula kweli na Diamond Platnumz. Umeelewa kile ambacho amekiandika Mange kuhusiana na story ya Paula, japo nimekupa kwa ufupi tu. Na believe pia kama time yangu itakaa poa, next time nitakuja kuielezea vizuri hii kwa sababu ina maelezo marefu kidogo juu ya kile ambacho kilikuwa kikiendelea kati ya Paula pamoja na Diamond Platnumz, Simba huyu kutokea mbuga ya Tandale. Kipindi ambacho Paula anatoka na Simba ni kipindi hiki hiki ambacho alikuwa anatoka na Rayvanny, ila ni kipindi ambacho Diamond Platnumz mara kadhaa alikuwa anatujuza kwamba yupo na Zuchu. So Jamaa alikuwa na chiti kwenye moja kati ya ngoma ya Diamond Platnumz inaitwa Nawaza. Kuna verse ukisikiliza vizuri mle ndani anasema najiuliza kwa nini sioi, ila nimejigundua mie ni bingwa wa kuchiti. Hili nakubaliana na Platnumz. Hapa nimenyosha mikono. Unaitazama Hot Chamber, niandikie ujumbe kutoka popote ambapo na enjoy sasa hivi. See you next time until we meet again. Mimi naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber.